Haya, kwa wewe tu ndo ambaye umefika sasa hivi na kuwasha runinga yako, ni Minibuzz na mada zetu mbili ambazo tulishazitaja zote, lakini nikwambie tu mada ya kwanza ambayo tunaenda kujadili moja kwa moja, tunaangalia changamoto pamoja na mafanikio ya usafiri wa mwendo kasi. Tunayaita hivyo hivi, ni rasmi yaitwa usafiri wa mwendo kasi.
Usafiri ya mwendo wa haraka haraka, fasita fasita, yani ikitoka inatoka.
Sema nina wasiwasi na swali, kwa nini nimeeleza kwa Masai? Maana majibu yake siyaelewi sana.
Nafuruga maneno.
Jamani, changamoto na usafiri wa mwendo kasi ni mabasi ambayo niseme ni usafiri ambao tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu. Sasa baada ya mabasi kuja watu tukafurahi, na kuna kipindi ambacho tulipewa kusafiri bure. Nani kisha kusafiri bure kile kipindi cha majaribio?
Mimi nishasafiri bure.
Mi jaribu nikakosa.
Nataka ambao wewe ulisafiri na mwingine yuko wapi?
Ndio.
Kipindi cha bure, wakati usafiri ni bure ilikuwaje? Mnafika tu basi nakuja mnaingia, au kulikuwa kuna utaratibu gani?
Kulikuwa kuna utaratibu wote ule, basi ilikuwa linakuja, kwa mfano hapa Mbezi, ilikuwa linakuja watu tukuwepo wengi, tukiona kwa sababu ilikuwa ni bure, watu tukuwepo wengi, hakuna utaratibu sijui kufanya hivi na hivi, ni kugombania tu, wote tunaingia. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu.
Nguvu yako ndio kupata nafasi.
Ya nguvu yako ndio unaweza kupata nafasi kwenye gari.
Nani kashawahi kupanda ili tujue ule utaratibu sasa hivi ukoje?
Mimi kupanda kwamba kuna utaratibu, unaenda pale dirishani unachukua nani tiketi unauza 650. Ukishachukua tiketi kuna sehemu fulani ambapo umekaa watu, unaipeleka tiketi yako, wana kama nani wanaiweka kwenye nani zile mashine iko hakiki, kisha hakiki wanakuruhusu upite, lakini kama isipokuwa zile nani haiwezi kukuruhusu, hazifunguki.
Kuhakiki hazifunguki, mambo ya teknolojia.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ukifika pale nani unasubiria gari ambapo sehemu ambapo unaenda. Kama unaenda Kimara unasubiria gari la Kimara, kama unaenda Posta unasubiria gari la Posta. Kwamba ukifika pale yameandikwa Kimara Posta.
Likija unajuaje hili ndio gari la posta?
Ile gari huwa lina vipaza sauti, microphone. Inapofika eneo ile dereva atatangaza, sasa hivi tunaelekea Kimara, tunatoka Ubungo labda. Kwa hiyo watu wote wataendelea Ni dereva ndo
Kwa maana hiyo anaitangaza anakuwa kwenye gari.
Ni dereva mwenyewe.
anatangaza na kipaza sauti.
Labda tungepata maelezo kuhusiana na hizi changamoto pamoja na niseme nini mafanikio kuhusiana na mabasi ya mwendo kasi kutoka kwa wahusika ambao wanasimamia usafiri huu.
Yaani mradi wa DART umebuniwa kwa ajili ya kuwasafirisha watumiaji wa usafiri wa mjini kwa haraka kuliko ilivyokuwa zamani katika mfumo wa zamani ambao unatumia mabasi madogo yanayojulikana kama daladala. Mradi huu wa mabasi ni umefanikiwa katika nchi kadhaa duniani, ambao lengo lake kubwa kabisa ni kuwasafirisha watu kwa haraka. Maana yake ni kwamba mabasi haya yanafika haraka kila kituo, kwa maana yanatumia njia pekee za mabasi, njia ambazo hazitumiwi na magari mengine. Changamoto zilizopo sasa hivi ni kwamba utekelezaji wa kutoa huduma ya mabasi umeanzia na mfumo wa mpito, yani wakati ambao sio ile BRT kamili kabisa. Mfumo wa DART kuendeshwa kikamilifu bado ni kwa sababu bado tuko kwenye changamoto za kumpata mtoa huduma wa basi ambaye ni wa moja kwa moja. Lakini pia mila na desturi zetu bado hatujazoea mfumo mpya, kwamba wakiona basi hivi basi wanafikiri kwamba ndio pekee, hawezi kufikiri kwamba kuna basi jingine baada ya dakika 5 litakuja. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugombania. Na pia kuna tatizo kweli, mtu pia anayeruhusu mabasi kutoka kituo cha kuongozea mabasi, bado kuna changamoto kwamba hajaweza zaidi kuona ni wapi kuna uhitaji mkubwa wa mabasi au uhitaji mdogo, na hivyo kujikuta wakati mwingine sehemu moja inakuwa na mabasi mengi kuzidi hata abiria. Tuna njia mbalimbali ambazo tunaelimisha umma jinsi ya kutumia mfumo wa DART. Kwanza ni ya kutumia vyombo vya habari kama sasa hivi. Yeyote anayetazama TV, anayesikiliza redio, anayesoma magazeti, tunatumia njia hizo kuwaelimisha. Lakini pia hatukomei pale, kwenye vituo vyetu na sehemu mbalimbali tumeweka watu wanawaelekeza moja kwa moja. Na pia tunashirikiana na kikosi cha usalama barabarani kuwaelekeza madereva na watu mbalimbali namna ya kutii au kutumia vizuri alama za barabarani na pia taa zilizopo za kuelekeza magari.
Hizo ndo baadhi ya changamoto, lakini pamoja na faida ambazo Watanzania tunazipata kutokana na usafiri huu wa mwendo kasi. Lakini jamani, Kipindi ambacho kimeanza sasa hivi, nafikiri sasa hivi ajali zile zimepungua sana, lakini kulikuwa kuna ajali.
Wanapiga cheers sababu wanakuta pikipiki na ile magari.
Kulikuwa kuna ajali. Sijajua ni kwamba tumeambiwa hapa kwamba kuna elimu zinatolewa, ni kwamba ni sisi hatuelewi ile elimu ama elimu haijajitosheleza.
Elimu imetolewa. Sema sisi wa Tanzania huwa
Sauti kidogo tafadhali.
sisi huwa hatuliziki, yani ile thamani ya elimu tunayopewa. Kwa mfano hata usipoelimishwa unatakiwa kwamba ukifika, kwa mfano ukifika pale Kimara kuna daraja, takiwa watu tupande daraja twende upande wa pili, lakini bado watu wanakatiza. Kwa unaona kabisa kwamba ajali inakuja kutokea katika mazingira mtu anakimbia kuvuka. Na kila sehemu ambako kuna kituo kuna sehemu ya kivuko, lakini watu hatutumii.
Nani ana changamoto ambayo anahisi sio tatizo letu?
Pale Kimara watu waliopo ni wachache, sio sawa na huku. Alafu vile vile watu wanapata matatizo kutokana na nini? Mtu kama anakwenda Kariakoo anapata gharama mara mbili, kwa sababu anachukua gari kutoka Kimara nani Mbezi, alafu akifika Kimara ashuke aende akapande kwenye mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Kwa hiyo unakuta Tanzania anapata gharama kubwa sana ya kuweza kwenda kufika mjini.
Kuna muda mwingine unakuta asubuhi unaweza ukawahi pale, lakini tiketi wanakwambia system hamna ya tiketi. Unapanga foleni, foleni inakuwa ni kubwa sana.
Ule muda ambao unataka kufika haraka, unabidi upange tena foleni ili uchukue kadi uingie tena ndani ya gari. Umeona? Na ukishaingia tena ndani ya gari, sawa unawahi kufika, lakini uko katika ile prosesi kwamba unajua sio Tanzania tushazoea kwamba ile mikukuruka kala, ni kwamba siwezi kuingia kwenye gari bila kuruka kala. Ndio sawa mnapanga pale kwenye foleni, lakini ndio mnapokuwa kwenye foleni, yaani muda mwingi mnautumia pale kuliko sasa kupanda gari la kawaida alafu kwenda. Kwa sababu muda mwingi unasubiri kwanza tiketi uchukue ndio uingie ndani ya gari.
Haya, hapo wakati wa kuingia barabarani sasa foleni ikoje?
Naweza kusema foleni hakuna kama ukipanda daladala. Ila tunasimama pale kwenye mataa. Basi kama taa ni nyekundu basi lazima na yenyewe iheshimu, itasimama kidogo.
Kwa hiyo kwenye muda imetuokoa.
Lakini kwenye muda imeokoa. Kwa sababu unaweza kutumia hata dakika 40 kutoka Kimara mpaka Kivukoni. Mimi nishatumia kama dakika 45.
Kawaida zamani ilikuwa dakika ngapi?
Zamani ulikuwa unaweza kutumia hata saa nzima, masaa mawili, lakini sasa hivi imeokoa sana.
Masaa matatu manne.
Ukifika una ndefu.
Sasa hivi tushushe kwanza mimi.
Nateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea. Naona ile pale nafurahia.
Haya, tumeshashusha mtu mmoja, tumepungukiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo hoja ya mtu mmoja imepungua, lakini najua mliobaki huko tunaendelea.
Ndio.
Kwa wale ambao washapanda mabasi ya mwendokasi, mimi nataka kujua kwa sababu lengo ilikuwa ni kutusaidia ule muda ambao tulikuwa tumeupoteza hapa njiani.
Tuwai sasa.
Changamoto nyingine yani, sawa umekata tiketi. Kwa sababu kuna safari mimi nilikuwa Morocco pale. Nimekata tiketi, ikafika tumeingia pale kusubiria gari. Unaweza ukashangaa unasubiria gari za Kimara ukasubiria hata dakika 40. Au mtu anaweza kaja na gari yule madereva kalipaki. Akaenda labda safari, akaja tena la pili akalipaki. Kwa hiyo mnaendelea kusubiria. Unaweza ukapoteza pale unasubiria gari.
Mlishai kuuliza kwa nini wanayapaki? Wakati kuna abiria.
Sijui wengine wanasema hivi kwamba wanabadilishana madereva, wengine wanasema wanaenda kula, umeona? Kwa hiyo unafika pale unaanza kusubiria gari. Unaweza kukata nusu saa unasubiria gari, anasema unaenda bado hajafika. Na kule kwenye tiketi bado ulikuwa umepanga foleni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umepoteza saa moja mpaka unakuja kupanda gari.
Pale inaweza kuchunguza labda inaweza kuwa anaweka kwenye gari.
Kwa hiyo sasa ukichukua zile dakika mpaka kule ni saa 3 umepanda daladala.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuja 45 umepoteza saa moja pale. Ukipanda daladala kutoka Morocco mpaka pale unaweza kutumia saa moja mpaka Mbezi, umeona? Kwa hiyo yani ni vile vile, lakini sasa mimi ninavyoona ninavyoshauri kwamba wao na haraka kwamba sawa wao washaandaa madereva kwamba huyu anaenda kula, huyu anaingia.
Lakini kuwa kuna mwingine.
Anaingia hapo hapo kwamba sio mtu anaenda kula tunamsubiria mtu anaenda kula. Sisi tumekaa hapa kwamba madereva kwa wawili, huyu anaenda kula, huyu anaingia kwenye basi, anaendeka, anaondoka. Na yule vile hivyo wanabadilishana, lakini sio kwa system wanaofanya kwamba anapaki basi, anaenda huko. Unaweza kaenda pale vituoni Morocco, vituo vingine unaona gari limepaki tu.
Kwanza hawa watu wa mwendokasi wanaanza kazi wamechelewa. Elewa watu kuanzia saa 10 hizi daladala zingine ziko barabarani, wao wanaanza saa 12 asubuhi ndio wanaanza kupanga mabasi yaanze kwenda kufanya kazi. Hiyo ni changamoto ambayo ni ngumu.
Hizo changamoto zote labda Sema zinafanyiwa kazi. Tutafikia malengo ya haya mabasi. Tunaona mbele kwamba kuna mwanga kwenye usafiri huu.
Mimi niseme labda kwa sababu ndio kwanza wameanza, Tuwape muda.
Tuwape muda.
Na wenyewe wamekuja na njia moja kwamba ya kusema wanakuja kusaidia watu, ndio usafiri, watu wasipate shida. Kwa hiyo tukiwapa muda, sasa hivi wana mwezi mmoja, tukiwapa muda labda watafikia hayo malengo na watabuni tena plan nyingine ya kuweza kusaidia watu wote wa Dar es Salaam.
Nataka ambao mnahisi tutafikia malengo, nyosha mkono.
Ananyorosa viwili au ni wawili?
1, 2, 3, 4, 5. 5. Kwa hiyo maanake 6 tunasema hatutafikia malengo.
Ndio.
Kweli hatutafikia malengo.
Kuna sababu.
Kuna sababu.
Watu hawako serious Kwanza.
Kuna sababu. Kuna sababu.
Hawajali muda. Watu wana haraka hata kufanya shughuli zao. Unaweza kwa dereva kaenda kula gari imepaki.
Jamani, ndio tuna mwezi tu
Unaona? Vitu vinaonekana. Unajua ukiangalia kioo unajiona kama pamekaa sana hapa nitoe sasa hivi. Sasa sisi ndio tushakuwa kioo kwa sababu tunawaambia matatizo yaliyopo. Changamoto.
Si ndio bado wanayapokea.
Wasipozirekebisha hizi hatutafikia malengo.
Wanakuwa kama
Unajua kila kitu unasikia, kila kitu kinachoanzishwa chochote huwa kina faida na hasara. Kwamba kunaweza kuwa kuna faida nyingi lakini hasara chache. Sasa katika mfumo uliokuja, yani kama hasara ni nyingi kuliko hata faida. Ndio kitu hicho. Sasa hiyo nani changamoto hizo itakuwa ni ngumu. Bora ingekuwa kuna nani, kuna faida nyingi afu hasara ndio chache, ni kama 2, 3, 4. Tunasema ni changamoto za kawaida, lakini sasa changamoto ni nyingi kuliko hata faida mabasi yenyewe.
Mimi bado nina imani Masai.
Mimi hapa na bado nasema hii maneno yetu ya kugombania pale kwenye foleni.
Mimi bado nina imani. Mimi nawapa muda. Mimi nina subira ehe.
Hata mimi nataka ninunue mwendo kasi yangu hiki. Na usa ile wote nanunua ya kwangu.
Unazipitisha barabara gani? Kwa sababu upeleke Umasaini.
Kumbe sinapita hapa hapa tu, lakini naweka rangi ya mashuka yangu kwa tofauti na ile pale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe una changamoto ambayo inakukuta kwenye hiyo mwendo kasi unaandika hapo. Na kama uko mbali na Salama hujawahi kufika kupanda mwendo kasi, tuandikie hapo tujue tunakusaidiaje wewe ili ukuje. Mimi nitakusaidia, nitakuelekeza vile ukikuja upandie wapi.
Na ukija upandie wapi.
Na kesho ukitaka kujua sitakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye ukurasa wetu ya Facebook. Tunaenda kupumzika kidogo, alafu tukirudi sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo nayo itakuwa imechangamka kama inawekwa pilipili.